Hicho ndicho kitabu ambacho tunaangalia kwa sasa, ambacho pia kinasimamia theme yetu ya mwaka huu ya kwamba we are the walking gospel, ya kwamba sisi ni injili ambayo inatembea ikiwa based na mambo ya kuwa to be wise and to have love in Christ, na pia kuondoa utu wa kale na kuwa na utu upya ili tuweze kutumika kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Na pia tukasema hiki kitabu kimeandikwa na Paulo akiwa in prison na anaandikia kanisa la Waefeso ili kuwaweka nguvu, kwa sababu ni kanisa ambalo alikuwa amelianzisha na alikuwa angependa kuiona vile hili kanisa linavyonawiri na kanisa hili linavyoendelea kumngojea Bwana, kama vile mchungaji Jogona anavyoliombea hili kanisa likazidi kusimama imara, kanisa la Bahati likazidi kutangaza Injili, kanisa la Bahati likaweza kuishi katika uteua na utakatifu wa Bwana kwa ajili ya kuja kwa Yesu Kristo. Na hivyo ninaposema hivyo, leo tuko chapter 1 and verses, leo tunaangazia 15 and 16, ya kwamba kitabu hiki kilichoandikwa karibu miaka 2000 iliyopita na Paulo na kuandikia waumini the saint, na tukasema the saint ni watu ambao wanamwamini Kristo na watu ambao wanamfuata Kristo, na kwa hivyo Paulo anaandikia hili kanisa la Waefeso. Swali ni je, ya kwamba Paulo leo akifufuka, je, anaweza kujivunia makanisa ya siku ya leo na kusema I thank God and I'm praying for you? Hivyo ndivyo Paulo alikuwa akiwa anashukuru kwa ajili ya kanisa hili la Waefeso. Why do Paul is thanking the church or thanking God because of this church and praying for this Waefeso kanisa? Lazima tuangalie hayo mambo tunaposomewa mstari wa 15, 16 tunapoendelea, kwa sababu muda hauko upande wetu, for the interest of time. Verses 15.
Kwa sababu hiyo mimi nina tangu nilipopata habari za imani yenu
For this reason, nilipopata habari, the past written, nilipopata habari ya imani yenu
katika Bwana Yesu
katika Bwana, imani yenu katika Bwana. Na sisi narudisha tena, narudia tena, imani yenu katika Kristo. Endelea.
na pendo lenu
Na pendo lenu kwa watakatifu, to all brethren, to all the saints.
kwa watakatifu wote,
Ehe.
siachi kutoa shirika kwa ajili yenu,
Sikomi kushukuru Mungu ama kutoa shirika. Endelea.
nikiwakumbuka katika sala zangu.
Nikiwakumbuka katika dua na sala za maombi yangu.
Bwana wa Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Simamia hapo ya kwamba for this reason when I remember you and I remember your faith in Christ Jesus, sikomi kushukuru Mungu na kuwaweka katika sala na dua zangu. Haleluya, Bwana wetu asifiwe. For this reason, ninapokumbuka nyinyi kanisa la Bahati, imani yenu na pendo lenu, Ya kuendelea kushirikiana na kupendana sisi kwa sisi. Itakuwa ni vibaya. We are worshiping one God. We are saved by one Christ who is love. Now that love, we don't extend that love to others. We brethren, I encourage you today. Upende usipende, if you are the follower of Jesus Christ, love one another. Hallelujah. Love one another. Pendaneni, maana tunaenda mbingu moja. Kwa Baba kule tunaenda mbingu moja. Na watu wa chuki hawana nafasi mbinguni, maana Mungu wetu si wa chuki, anapenda tupendane. Why do we hate one another? Paulo akifufuka leo na injili hii tunaendelea, anaweza kuona upendo na ashukuru Mungu na aseme asante Bwana kuona kile ambacho nilihubiri kinaendelea kunawiri. Sema amen. Paulo ana ombi moja ambalo anaombea kanisa hili la Waefeso, and it is my prayer even today. Verses 16, 17. Tuendelee.
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu,
Yes. Uh-huh. Baba wa utukufu, underline the word glories.
awape ninyi roho ya hekima
Awape nyinyi roho ya hekima
na ya ufunuo katika kumjua yeye.
na ufunuo katika kumjua yeye. Ombi la Paulo kwa kanisa hili la Waefeso ni ya kwamba ninaomba Mungu awape hekima na ufunuo wa kumjua huyu Mungu. Bwana wetu asifiwe kanisa. Pastor, ni nini hii unatuambia kumjua Mungu? Let me tell you leo, and I want to give you an revelation today, ya kwamba vile unavyomfahamu Mungu sivyo mwingine anavyomfahamu. We have the levels of knowing God here. Na that's why ninapokuwa na kanisa kama hili la Bahati, it is my prayer to keep on preaching the word of God that you may know Christ more and more. Hallelujah. Deeper and deeper. Kwa sababu nini? Kwa sababu vile Mama Karo anavyomfahamu Mungu, usidhanie mwingine ndivyo anavyomfahamu. Wengine wamemfahamu through miracles. Hallelujah. Kama wewe hakuna muujiza umewahi ona Mungu amekutendea, haujafikia kiwango ya kufahamu Mungu zaidi. Kama hujawahi ona Mungu akikulisha wakati ambapo ulikuwa umefika mwisho, hautamfahamu zaidi ya vile mtu ambaye alikuwa na njaa, Mungu akamtumania akaweza kupata shibe. Haleluya kanisa. Ninataka kusema nini kanisa? Ya kwamba we keep on knowing Christ each and every moment as we encounter him each and every daily moment ambapo tunapotembea na Bwana Yesu Kristo. Ya kwamba ninapotumia jina encountering God, uliza Musa. Ukitaka kujua, uliza Musa. Vile Haruni alikuwa anamjua Kristo Mungu, sivyo Musa alikuwa anamjua. Kwa sababu nini? Musa alifika mahali akasikia sauti na akaambiwa atoe viatu. Haleluya. Ni wapi Haruni aliambiwa atoe viatu? Kama Mungu hajawahi command wewe kwa vitu vingine, utamfahamu aje? Kanisa, Bwana yetu asifiwe. Mimi nilianza kumuona Mungu wakati ambapo nilikuwa natafuta mchumba wa kuoa. Nilipokuwa nikitafuta mtu wa kuoa, me I never even struggle. Vile watu wanaambiwa waenda ufunge maombi ya kufunga, sijui nini nini nini. Kwa sababu mimi nilianza maombi yangu kitambo. Haleluya. Na kwa hivyo kama vile Isaka na mtumishi the servant alipoambiwa enda unitafutie mke ambaye ataoleka na kijana yangu, na usiende kwa, uende huko tu kwa watu wangu, to the Canaanites na huko. Biblia inasema hivi, mjamaa huyo ambaye anaitwa the servant of Abraham, he had to encounter God kwa njia hii. Alimuuliza, kwa sababu Na umekuta watu wakichota maji hapo na usikie. Haleluya, si mnajua hiyo hadithi? Kwani kuencounter Mungu ni kusema nini? Lakini ndamwira gutire murakinyũkia handu. Haleluya. Bwana yetu asifiwe. Wewe ambaye hujawahi lazwa hospitali, haleluya. Kanisa, Bwana yetu asifiwe. Na usikie umefika kiwango ya kuwekwa damu, ya kuwekwa nini? Inatafutwa mpaka inakosekana. Lakini daktari anakuja anasema hata hautawekwa damu, ni matunda utakula hii na hii, damu inarudi. Haleluya. Bwana yetu asifiwe. Nyinyi mnataka kuencounter Mungu aje? Biblia ni wazi imesema the glorious ya Mungu, tumesoma pale, I keep asking that the God of our Lord Jesus Christ, the glorious Father, may give you the spirit. Ambia mwenzako the spirit. Mwambie the spirit. Mwambie ya wisdom na revelation. Na hii Biblia inasema hii revelation na wisdom haipeanwi na mwanadamu, inapeanwa na Mungu peke yake. Na kitabu cha James chapter 1 inasema ni nani kwenu hana hekima na aombe na Mungu atampatia bila ubaguzi. Hallelujah. Wisdom gani hii? Ya kufahamu na kumjua huyu Mungu zaidi, ya kwamba hata unaposimama mbele ya watu you know what you are saying. Hallelujah. Unajua ni Mungu gani unayemhubiri. Unajua ni Mungu gani ati urathiĩ ũkera mũndũ ati ota mwaki, ota mwaki ũrĩe, ota mwaki ũigue rugarĩ ũhũne. Yaani ota moto ni James. Ota moto upate joto ushibe. Si huyo Mungu. Haleluya. Ni Mungu ambaye hata vitu vyako unaleta unapatia huyo mtu kwa sababu it's God who gives. Nyinyi ni Mungu gani? Ni Mungu gani ambaye tunayemhubiri? Ni Mungu yule ambaye tunataja, tumemtaja, tumetaja Mungu huyu tarehe 29 tutakuwa hapa, tukuwe na harambee. Do you believe in this God who provides? Muthenya ũcio ngorwo nginya harambee yakwa na I have excuse ĩra ithe wa ndegwa tondũ nĩ ngaruta 2,000 rĩ, ndiagĩrĩirwo nĩ kũruta kĩndũ kĩngĩ. I have the excuse. But I serve a living God who provides because I have encountered him. Hallelujah. Nimemjua, nimemfahamu. Because God has given me wisdom and revelation to know him better. Kanisa, Bwana Yesu na asifiwe. 140. Kwa nini za hospitali zinapatikana? Za hospitali zinapatikana pesa. Kwa nini unakopa za afya yako na za kwa Mungu huwezi kopa? Kwa nini ukae nyumbani? Kwa sababu bado hauna hekima ya kumjua huyu Mungu vile huwa anafanya kazi. Hey! Mimi nawaambiaga ni kwa saa hii tuko na nyinyi, ni kwa saa hii tuko na nyinyi, maana ninajua jinsi ambavyo Mungu anaweza kufanya. Niĩ ndirahunjia Ngai wa gwetherera, na niĩ ndiretherera Ngai, niĩ ndiretherera Ngai. Kama wewe unatafuta tafutia Mungu huku na huku, then utaishi maisha ya anxiety, hofu, fear, kwa sababu Ngai ũyũ ndonekanaga. Ngai ũyũ nĩ roho, huyu Mungu ni roho, lakini anatumia watu physical.
So Paulo anaombea hili kanisa, Mungu awape roho ya kumjua, hekima ya kumjua Kristo zaidi. Bwana wetu asifiwe. Haleluya. Hizi ni hekima gani hizi? Ni wisdom gani hizi? Kwa sababu wisdom and revelation lazima zikuweko hapo. Tunasomewa na 18 verses 18. Soma.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru
Macho ya mioyo yenu. Hey, hey. Si macho hii ya mili yenu. I wish Paulo alikuwa anasema macho ya mili hii.
yenu.
Tondu tũngĩamenya nĩ mĩwani tũngĩeka atĩa? Nĩ mĩwani tũngĩeka atĩa? Tũngĩekĩra. No rĩu kwĩrwo ni macho ya nini? Hebu rudia hapo, mama boy.
Mioyo.
Unajua kuna ukisoma Biblia ina utamu wake. Haleluya. Ehe.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru,
Macho ya mioyo yenu, macho ya kiroho. Aha.
yatiwe nuru.
Yatiwe nuru, si hii nuru hii, si hii mwangaza mnaona, hapana, ni nuru ya kirohoni. Haleluya.
Amen.
Endelea.
Mjue tumaini la mwito wake jinsi
Mjue tumaini, the keyword, the hope that we have in Jesus Christ. Aha.
ilivyo na utajiri wa utukufu wake urithi wake katika watakatifu.
Guy. Hebu sikia, mjue tumaini lile mulilo nalo. Atiriri, andũ a Ngai, tondũ niĩ rĩrĩ ndahoya mũnjokerie ciũria. Ninauliza, ni tumaini gani ulilo nalo wewe? Wewe, kwa sababu uliokoka, ulimjua Kristo. What hope do you have? Ambayo si ya hapa, the hope to come. Hallelujah. The hope that you have and the hope to come. Ehe, endelea. Ndĩrenda mũhingũke, mũhingũrwo maitho manyu na ngoro cianyu. Kanitha wa Efeso, kanitha wa Bahati, ninaomba Mungu awa enlight your eyes, the spiritual eyes zipate nuru ya kujua tumaini mulilo na utajiri. Haleluya. Utajiri mulio nao kwa sababu ya matumaini mulio nayo. Endelea.
Na utukufu na oh, sorry.
Yes.
Na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
Utajiri, utukufu wa utajiri. Aha. Good, endelea.
19. Ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yenu tulioamini jinsi ulivyo
Ehe. Yes. Yes.
kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake.
Ehe. Hebu sikizeni kanisa. Biblia inasema hivi, which he extended verses 20, not verses 20, verses 18. I pray also that the eyes of your heart may be enlightened in order that you may know the hope to which he has called you. Kwa tumaini ambalo tumeitwa mimi na wewe vile lilivyo. Aha, jambo la kwanza imesema the riches na utajiri of glorious inheritance, the inheritance, the future inheritance, the kingdom, the eternity we have, how rich, how glorious it is. Au ni mambo mawili. Wow. Alafu verses 19 inasema, and his incomparably great power for us who believe in the power is like the working of his mighty strength. Na narudia tena, and his incomparably great power, great power that we have received from him, because he has power and authority. Hallelujah. Na mjue ya kwamba tuko chini yake, tumelindwa katika nguvu hizo ambazo huwezi icompare na nguvu za serikali, hauwezi kuzicompare na nguvu za wazazi wako. Haleluya. Ni nguvu za kipekee ya kwamba sisi ni zaidi ya washindi. Sisi ni zaidi ya washindi. The riches. Ni gani, ni utajiri gani huu ambao Bwana ametuahidi of hope, ya tumaini tulilo nalo, that we are all heirs with Christ. Sisi ni warithi pamoja na nani? Sisi ni warithi pamoja na nani?
Katika ufalme wa Ruto uko State House, utasikiaje? No wone toro umuthi inaci ũngĩrwo nĩ ũgũthiĩ State House ndaika ũrare ũgĩthiĩ, si unalala ukienda, unaweza pata usingizi? Kama ni safari ya hapa Nairobi inakoseshaga mtu wa Meru, wakati hatukuwa tumeenda Nairobi, unakosa usingizi, na ukiambiwa ni State House. Bwana wetu asifiwe. Na ikisemekana unaenda Amerika, Monica, nduge ameni kaicioyagwo atia irathimo? Unaweza pata usingizi hapo? Unaambia watu uliambia mama Shiko unaenda ng'ambo na umerudia tena na unakutana na yeye, unaona kama hujamwambia, na tena unamwambia ninaenda ng'ambo. What about kingdom? The eternity that we are looking for. Very soon we are heading there. Very soon. Na mtakagi kusikia hiyo. Very soon. Na unajua huko hakuendagwi na miguu. Hakuendagwi miguu, Baba Shiko. Huko hakuendagwi miguu. Ni pale kwa kajeneza, hapo ndipo unavaliagwa viatu. Huko kwingine unapaa kama tai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haha mututicaga muno. Twatita marega. Mbinguni kwa Baba hakuna matata, mbinguni kwa Baba hakuna matata. Na twakwĩra tũthiĩ ũkarega. Kwa nini hutaki kwenda huko mbinguni kwa Baba hakuna matata? No mumenye niko turekete atia? Huko ndiko tunaelekea. Number one, this wisdom and revelation ni hii jambo la kwanza, hope to which God had called us. Iko hapo verses 18, ya kwamba the hope of where we are heading in heaven, to be together with Christ, where we shall live and reign forever and forever more. Have that wisdom, have that revelation. Hallelujah. Ya kwamba tunaenda kule tuliitwa na nani? Na Mungu. Na wengine wameitwa kwa nani? Wengine wameitwa kwa nani? Utikwenda kuaria kwa shetani, kwa waing'a. Semeni kwa waing'a. Lakini tunaomba wasiingie huko. We are the walking gospel. Tuwahubirie, we win them to Jesus Christ. Number two, the riches of his glorious inheritance. It is there in the Bible, verses 18, 19, ya kwamba we have a glorious inheritance in his kingdom. Tuna sehemu yetu mbinguni, very rich with spiritual things. Biblia inasema no weeping, no crying. Revelation 21. No crying, no weeping, no even mourning. Gutiri gukua, ni gutura muoyo. And it is very glorious. Ina utukufu wake wa kipekee. Tunatamani, natamani siku moja kuona urithi huo kule nitakakoishi na Bwana. Number three, his incomparably great power. Ya kwamba you need to have the wisdom and the revelation how God works and the strength that God has given unto us, to those who believe in Jesus Christ. It is a power that you cannot compare anymore with other powers. Hallelujah. This power we have received it tukiwa hapa duniani ya kupigana na mazingaubwe na mashetani. Mama Karo alisema hakuna waganga watatoka mahali popote ili kuja kutukoroga. Haleluya. Hautaletewa mshele kwa sababu wewe una nguvu ya Mungu.
Ambayo haiwezi kulinganishwa na nguvu zingine zozote. Ambia mwenzako, have that wisdom and revelation. Hey, mwambie have that wisdom and revelation.